Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu,
Ndio
wewe ni mwalimu wa neno
la Mungu.
la Mungu. Kwa wewe kwenye mambo, yani hapo kwenye mambo ya kimungu hapo wewe ndo mwenyewe.
Mimi hapa ndo wito wangu huo.
Wito huo ni wito wako.
Yeah. Huu ni wito wangu huo.
Aha. Kuna kauli moja aliwahi kuizungumza juu ya Kambarage Nyerere ya kwamba ukiona kiongozi yoyote anawaambia huko nje kuna hela, kwamba yani kwamba Tanzania hamna hela. Nazungumza nachambua alichokizungumza Nyerere, usije ukanifikiria vibaya, kwamba ukiona viongozi wameanza kwamba yani wanataka kuwaaminisha watu kwamba Tanzania hakuna hela, ila hela
Nje.
ziko nje, sawa. Amesema huyo ni mpumbavu.
Okay, maneno ya Nyerere haya.
Nyerere huyo ni mpumbavu.
Sasa yanahusikaje na mimi ninachotaka kukiongea hapa?
Sasa ukiniambia anahusika, mimi nimekupa ni sidodoso.
Ni dodoso kumbe.
Kwani Zelensky anaamini kwamba hela ziko wapi?
Naamini ziko nje.
Anaamini ziko nje, haamini kwamba ndani ya Ukraine watu milioni 44 angewatumia vizuri wale, asingeingiza nchi vitani, angewapanga, akaja na sera nzuri, sera nzuri za nchi, za kijamaa zaidi, za kizalendo zaidi, asingehangaika na vita ambavyo yeye havimuhusu. Kwanza angeenda front, angekuwa wa kwanza kupanda pipa kabla hata ya Naftali Bennett. Sasa hivi Vladimir Putin amesema kwamba amefuta, hana mpango tena wa kuongea na Zelensky. Hana mpango tena.
Amefuta hiyo.
Amefuta. Alafu kumbe ndugu yako yule Erdogan, ndugu yako yule, unajua Mwakilembe swala zima, unajua kuwa kiongozi ni kwa kweli kumbe uongozi ni kazi ngumu sana. Uongozi ni kazi ngumu sana. Ndio maana baadhi ya maneno akasema viongozi wametoka kwa Mungu. Lakini ilikuwa ni zamani, sio sasa hivi. Viongozi ambao wametoka kwa Mungu ni kitabu cha Warumi, kile kitabu cha Warumi Mwakilembe.
Warumi 13
Ziheshimuni mamlaka zilizoko wapi?
zilizoko kwa sababu zimewekwa na Mungu.
Ziheshimuni mamlaka sababu zimewekwa na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Aha, sasa lakini sio sasa hivi.
Kwani Mungu hayupo sasa hivi?
Mungu yupo, lakini Mungu amewachia nyie mjitawale wenyewe.
Ni kweli kwa sababu kitu alichokiongea ukisema sio sasa hivi, mimi nakubaliana na wewe kwa sababu kuna kitu kinaitwa theocracy. Theocracy ni uongozi wa kimungu. Ndio hivyo sasa, kama vile atakuja nabii atasema fulani ndio atakuwa mfalme, kama Daudi alivyopakwa mafuta na nabii Samuel. Lakini sasa hivi tupo kwenye democracy, democracy of the people by the people, si ya nini ya people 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 people.
For the people.
For the people hiyo.
Utapeli. Huyu Mwakilembe anajua demokrasia ni utapeli mtupu. Sasa ukiniambia eti kwani demokrasia imeisaidia nini Afrika?
Ndio hicho sasa nilichokuwa na nini naunga mkono hoja yako ya kusema zamani ndo mamlaka zilikuwa zinatoka kwa Mungu, lakini sasa hivi ni watu ndio tunaochagua kiongozi.
Basi tusije tukawakwaza watu. Mwakilembe, tuendelee.
Sio kwa kwanza watu, lakini waelewe kuwa hata Biblia wanayoisoma imeandikwa kwenye mazingira ya zamani, sio ya sasa. Kwa hiyo kuna vitu vingine sisi kuna vitu vingine huku sisi havituhusu.
Ni mazingira yale ya kale. Basi tusije tukawakwaza watu. Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema hivi kwambi funguo za nini za nuclear Vladimir Putin anapodai amewakabidhi maafisa wake anamaanisha nini?
Mwakilembe, funguo za nini? Kwani funguo za nuclear nani anakuwa nazo kwanza?
Rais ndo tunajuaga anakaa nazo kwa mujibu wa taarifa tunazokuaga nazo, kwa kuna kile briefcase ambacho kinakuaga karibu na rais, vile mle ndani ndo kuna funguo za nuclear ambazo akifungua hivi, akibonyeza tu hivi tayari manake mambo yameharibika.
Hivi Mwakilembe, alafu mimi ngoja kwanza.
Sasa
Mimi labda nitakuwemo katika watu wachache sana ambao wana imani haba kuhusu kwamba vile viboksi ambavyo marais watembea navyo ndimo ambamo ziko funguo za nuclear. Ni mataifa yote duniani yana nuclear.
Hapana, wachache.
Sasa kwa nini wewe uwaambie watu kwamba vile viboksi ambavyo rais anatembea navyo ndimo zimo funguo za nuclear ama atomi? Na kuuliza Mwakilembe, ni marais wote duniani wana nuclear?
Ndio maana nimekuambia kwa taarifa tulizonazo watu husema.
Marais, kwani vile viboksi ni marais wote wanavyo?
Hapana.
Ni marais gani wanatembea na vile viboksi?
Nimemuona rais wa Marekani, kuna rais wa Urusi, kuna China.
China umemuona? China.
Hao walikuwa wamebeba kahawa kwenye hilo box.
Mbona vile box sometimes unaambia matibabu sijui.
Kwa PD kitu.
Sometimes kuna sasa sio kila kibox ambacho rais amebeba kina funguo za nyuklia, Mwakilembe.
Sawa.
Tuanzie kwanza hapo. Sio kila kiboksi ambacho rais amebeba kinakuwa na funguo za nyuklia ama kinakuwa na sehemu unabonyeza nyuklia inafyatuka. Kwamba rais anabonyeza nyuklia inafyatuka.
Sasa wewe watu wametuletea mpaka movie. Na sisi unajua sisi tunaangaliaga mpaka tunawaamini kuwa hawa kweli. Wametuachia mpaka movies inaonyesha kuwa rais amenini, ameambiwa kwenye majambazi wamemteka rais wa Marekani. Watu wanachezea akili hao.
Haya, usiende na sana mambo ya movie.
Sasa
Sasa nataka nikuulize swali. Mimi ninavyojua ili Marekani atumie nyuklia, nisikize vizuri kwanza Mwakilembe. Ili Marekani atumie nyuklia kwa nchi fulani, sio utashi wa rais wa nchi husika. Mimi ninavyokuambia sasa, stori zingine zote ambazo zimeandikwa huko na waandishi mbalimbali, kibu classic na nyuklia ni sawa, siwezi kukataa. Lakini mimi ninavyoamini kwamba ili Marekani atumie nyuklia vizuri, apige nchi fulani kwa nyuklia, sio rais anayeamua swala hilo lifanyike. Swala hilo linaamua na bunge la Marekani.
Sawa.
Na ni pale tu endapo serikali husika ya Marekani inakuwa ipo katika tishio la kushambuliwa au kupigwa kutoka upande fulani, ndipo bunge linakaa kikao, bunge ndio linaamua kwamba tupige tusipige. Nagasaki na Hiroshima ilivyopigwa haukuwa utashi wa rais wa Marekani, haukuwa utashi wa Harry Truman. Sio, unanielewa ninachokwambia Mwakilembe?
Nakuelewa.
Unanielewa ninachokwambia?
Nakuelewa.
Sasa hata Urusi yenyewe, ili Urusi atumie ile, yaani atumie ile, alipue mahali fulani, sawa, sio utashi wa Vladimir Putin. Ni bunge la Urusi la Duma, ambayo ni chemba hiyo ndio yenye maamuzi la Duma, ambayo lilianzishwa mwaka 1905, ndio mara nyingi linakaa linaamua, sawa. Likishaamua sasa hilo bunge la chemba ambayo ina kama wawakilishi kama 400 na kitu 50 hivi, ndio Vladimir Putin anaweza akachukua maamuzi. Yeye ni kiongozi tu ambaye anaweza akatoa maoni yake, maoni yake anaweza akakubaliwa ama akataliwa. Japo naamini ya kwamba siku hizi kuna mabunge ambayo yanakuwa yako chini ya rais, temp parliament, chini ya rais. Kwa sio utashi wa mtu mmoja mmoja anaweza akaamua kwamba nibonyeze hapa nipige nchi fulani, nipige nchi fulani. Je, kama mkimchagua kiongozi ambao ni kichaa, kwa sababu kulingana pia na baadhi ya kauli ya nani Julius Malema anasema kwamba Ikulu mtu yoyote anaweza akaingia Ikulu, hata mpumbavu. Kwa kupitia mfumo huu wa demokrasia, hata mpumbavu anaweza akagombania na akapewa nafasi ya kuwa rais. Lakini kama atakuwa na washauri wazuri basi. Si umeelewa? Sasa taarifa za kwamba Vladimir Putin amegawa funguo ni taarifa tu ambazo zimetolewa kama ni nadharia fulani. Na kwa sababu tayari Vladimir Putin alishaviandaa vikosi vya nyuklia mapema sana mwishoni mwa mwaka jana. Ndio Vladimir Putin aliviandaa vikosi maalum vya nyuklia vikae mstari wa mbele, yani wawe sawasawa. Waanze kutesti mitambo, kuzima na kuwasha, kuzima na kuwasha, kuzima na kuwasha, wakae sawasawa. Na vikosi vya nyuklia viliandaliwa mwaka jana. Ndio maana kwamba Vladimir Putin yuko mbele ya muda, yani sio leo, mwaka jana.
Okay.
Ndio vikosi vilivyo vimeandaliwa, yani mkae sawa sawa. Si umeelewa? Kwa hiyo Mwakilembe, ndio juzi kati hapo Vladimir Putin aliwaambia pia kwamba kaeni vizuri, kaeni sawa sawa. Hii ni kwa sababu ya ndege za kivita za F-16 kutoka Marekani ambazo zinakwenda nchini Ukraine.
Ambapo mataifa yenye nguvu duniani kama wanavyojiita wao, wenye nguvu duniani, nikizungumzia G7, zamani ilikuwa ni G8. Baada ya Urusi kuchukua Crimea wakamuondoa, akapoteza sifa ya kuwa sehemu ya mataifa yenye nguvu duniani, wakamuondoa kwa sababu Urusi ni mtu ambaye wamekuwa wakimuinda, wakamuondoa. Sawa? Na wakamuondoa pia katika listi ya mataifa yenye nguvu duniani kiuchumi mpaka walipomuingiza mapema mwaka huu mwezi wa pili nadhani mwezi wa tatu. Ndio akawa ameingia kwenye top 10 ya mataifa yenye nguvu akiwa nafasi ya 8 mataifa yenye nguvu kiuchumi duniani. Tumeona Mwakilembe. Sasa kwenye mkutano ambao ulifanyika Japan wa G7, sawa? Ndipo ambapo pale wakaamua kumpa Zelensky ndege za kivita, maana hana ndege za kivita, wakaamua kumpa. Tumeona Mwakilembe. Sasa ndege hizo za kivita za F_16 zina uwezo wa kubeba aina tofauti tofauti ya makombora. Zina uwezo pia wa kubeba makombora au mabomu nini ya nuclear. Sasa Vladimir Putin akasema kama kitendo cha Marekani na mataifa ya Ulaya kumkabidhi Zelensky ndege ambazo zina uwezo wa kubeba mabomu ya nuclear ni tayari kwamba wametangaza vita vya nuclear. Sio kama umenielewa? Akatoa agizo kwamba vikosi vyake viendelee kuwa tayari. Yaani zile vikosi viendelee kuwa tayari kabisa, vikosi vyake vya nuclear viendelee kuwa tayari muda wowote ule.
Ndio.
Ndio akasema Vladimir Putin amegawa funguo. Amegawa funguo kwa vikosi vya nuclear tayari muda wowote ule. In case imetokea kutokea, maana wewe amini, maana Zelensky pia ana nuclear.
Yeah.
Ukraine na nuclear si ana vichwa, si ana mabomu si 50, si ni ana nuclear na Zelensky. Umempa ndege ambazo zina uwezo wa kubeba mabomu ya nuclear. Akipachika
Wapo sasa.
pale, maana ikiwa angani, mkilipua angani ngoma inatoka mpaka chini. Mkilipua chini, yani vyovyote vile akipachika. Maana kiongozi wote anaweza akawa Ikulu, hata wapumbavu wanaingia Ikulu Mwakilembe.
Ni kweli.
Ndio tukasema kwamba basi Vladimir Putin amewaambia juzi, alikuwa anawasha mitambo inazimwa. Ngoma zote zinazimwa juzi hapa. Za nuclear hii. Kwa sababu ule Vladimir Putin kumbuka yuko mbele ya muda.
Ndio.
Na juzi ameagiza wizara ya afya ya nchini Urusi na wizara ya afya ya Belarusi waanze kusambaza chanjo kwa ajili ya kuikinga na mionzi ya nuclear kwa wananchi wake. Ametoa tamko kabisa juzi hapa mwanzoni mwa mwezi huu. Wizara ya afya Belarusi, wizara ya afya Urusi wameambiwa waandae chanjo kwa ajili ya wananchi wao ili kuepukana na madhara ama na matokeo yoyote yale ya mionzi ama miale ya nuclear.
Okay.
Yuko ulikuwa hujui?
Najua.
Ulikuwa unafahamu hilo kwamba chanjo inaandaliwa?
Ndio.
Na Zelensky mwenyewe alikuwa ameshaanza kuwafanyia mazoezi wanajeshi wake huko Zaporizhia namna kujikinga na mionzi ya nuclear. Tuko karibu, yani tupo karibu sana.